Enyewe this life, hata shida zangu ni kidogo. I had a session with Reverend Sandra today actually. My life in Qatar was not bad because nilikuwa na experience new things. Nakumbuka tu ile day nimefika Hamad International Airport where nilipanda Qatar Airways. I've been asked by many people, Faustine, Faustine, look for a doctor. Singewahi patana na Lavender, my sister. Kama singepatana na Moha, sahii ningekuwa wapi? That is a very good question. Zile story mingi za oh, shamba, madhe, mi hata nimechoka, I'm tired. I'm planning to visit. Mwaka imekuwa best. Let me just use that word. Welcome, ladies and gentlemen. Thank you so much for being part of my journey from day one. Tukianzia, I think this was the setup. Tukianza na story za how life happened. Yes, karibuni sana. Hata nimefanya intro kweli. Hello and welcome. Thank you so much for choosing to watch my videos every day. My name, my good name is Faustine Shukran. And karibuni sana. Yeah, let me know who is watching. Comment hapo chini na jina yako. I missed you guys. I've been passing through hell. Like left, right, hell. But right now, I'm feeling good. It's actually some hours to midnight. Nimesema let me just record this video so that I can post for you kesho date 1 asubuhi and tell you that mwaka imekuwa best. Let me just use that word for today. Yes, and I'm hoping that my 2025 is going to be bigger than this. And please guys, kama uko na kazi huko nje niitie kazi. Yeah, I'm jobless right now, but I'm still on the nini. I'm still working on my documents to go back to Qatar, to go back and work there. And I'm also trying to look for other countries. Nisiseme tu Qatar, Qatar, because I was in Qatar. Yes. You know, they don't say Qatar, they say Qatar. It's okay. Yeah, so I was trying to look for places like UK, Canada, Australia, Turkey. Yeah, anywhere. As long as the working environment is good and at least the salary is awesome. Ile ikiingia kwa bank you just smile. Ama kama unalipwa cash, kuna kuanga na yeah, venye mtakuwa mmeelewana. Yes, so if you have a job, just call my number, tell me nikuje nifanye kazi. Yes, at least nikianza next year nianze nikikuwa na kazi. I'm very broke right now, sina hata bob. But I know hizo ni mipango za God. Yes. What made me record this video ni kuongea tu na nyinyi. How are you guys? Yes. And the love is too much. The love is too much. I feel like I should introduce other people wakuje kwa hii channel tuanze kufeel your love, okay? Kufeel your love. I'm planning to visit the streets and even talk to one person huko nje. Tusikie story yake ni gani. Like those people wenye wanakuanga tu pale like wako tu like life ifanyike isifanyike. Yeah, those people, at least you talk to them, you change their mind, you buy them something, and life move on, because inakuanga hivyo ukisaidiwa usaidiane pia. Yes, I have a lot on my hand right now, and I'm hoping that God will lead me the right way so that nisipotee venye nimeanza hivi. And zile story mingi za oh shamba madhe, mi hata nimechoka, I'm tired, because the other day what they did was very inhuman, ama ni unhuman. Yes, you cannot kidnap someone mwenye hawezi tembea, you take her sijui wapi, you don't give her food and you're just comfortable.
God awapunish. Mungu atawapunish. Yes, I know you always come to these channels to watch. Faustine anaongea nini, Lavender amefanya nini, Moha amewafanyia nini. It's okay, it's okay. But God will, God will. Acha tuachie Mungu. Yes. I'm happy my sister is back. Mi hata like acha nisiongelelee hiyo. I know you know. Yes, she's back. She tulimpata akiwa safe thanks to Detective SM and he's doing something. Yes. Ah, yeah. Those are the people wenye wamekuwa around me. Those are the people wenye wamekuwa wakini support, wakinionyesha the way. Detective SM, Moha Classic. We, mi hata nisinge hey. I was asked this question, kama singepatana na Moha sahii ningekuwa wapi? That is a very good question. Like, okay, sahii by the way ningekuwa wapi? Maybe ningekuwa nimerudi kazi Qatar, naendelea kutumia my mom mwenye alinilea do aendelee kujifaidisha, you know? Yeah, you never know. Na singewahi patana na Lavender, my sister. Yes. So vitu zi happen na reason, na vitu zi happen mysteriously. I think ni God. Uki believe in God, God anaweza fanya vitu zingine hapo hadi ushangae. I've been asked by many people, Faustine, Faustine, look for a doctor. He or she will help you. Okay, it's okay. But okay. Acha niachane na hiyo. Yeah. Because I know that the same people wenye wananiambia look for a doctor ni my fans, ni my fans wenye wanataka nipate something. Okay, nipate what is mine, si ndio? Yes. They are not there to see me suffering. They want me to get what is mine and get justice. I love you, I love you, nawapenda wote. Yes. And actually the pace has reduced, guys. Tulikuwa tunaenda hivi mbio mbio mbio. Yes. Nilidhani tutafunga mwaka na 5K, but I'm very very grateful for 3000 people. Actually niliwaambia nyinyi ni family members. Yes, you are my dad, my mom, my cousin, my sister, my brother. Na kama uko Nairobi, we can meet. We have a drink. At least we record a video. We share, you know. We tubadilishe minds and everything. Yeah, na kama pia umekuwa kazi outside, maybe Saudia, Qatar. Watu wawili wakipatana wenye wamekuwa wakifanya kazi sehemu moja, they can talk something, wanaweza chanuana. Yes. Mi story yangu venye nilienda Qatar nitakuja niwapigie. It was okay. Hiyo ndo kitu mimi nilikuwa nataka hata nikitoka shule. But my story was just ilienda tu smooth. Sikusumbuana nayo. Sijui mbona right now imekuwa ngumu sana mimi kurudi huko. Because mi hata nakumbuka hizo stories za yellow fever. Actually mi nilienda time ya kuna COVID. Unaulizwa mambo na stories sijui za COVID certificate, but everything went smooth. Yeah. Hata ticket. Nakumbuka tu ile day nimefika Hamad International Airport. We nilipanda Qatar Airways. Ya hata sikumbuki nililipa how much. I was so happy. Nikachukuliwa hapo na gari fulani tukapelekwa hostel. And kazi ikaanza. Yeah. Sikuwa naamini. Sikuwa naamini. Like ni mimi sasa nimepanda ndege. You know, kupanda ndege inakuanga kitu ingine hapo yenye kila mtu anatakanga kufanya. Like hata wewe kama hujapanda ndege, I'm very sure unaweza tamani kufeel ukikuwa kwa ndege una feel aje. You feel very normal actually ukipanda mara mbili tatu, but for the first time it's a good feeling. Kwanza ndege ikianza kupaa hivi ama ukiland. Yes. My life in Qatar was not bad because nilikuwa na experience new things. Unapata nilikuwa na experience new cultures, new foods. Alafu pale kuna a lot of people, watu ni wengi pale. Unapata mtu from UK, from Tanzania, from South Africa, from Nigeria. That's a story yenye nitatengeneza video separately. Okay, let me know if you want that story. Comment hapo chini. Watu wawili, watatu, wanne, watano wakisema give us the story, nitafanya hiyo video. Yes, so guys, 2025, let 2025 be a year of change. Like badilika ama badilisha something in your life. Hata kama ni kitu moja hivi. Yes, just change. Change someone else. Change my life.
I change yours, tubadilishane, you know? Yeah. And also make 2025 the year yenye you know God more. Jua Mungu, because ukishikilia God hivi, like mimi nakwambia, hawezi kufail. Hawezi kufail. Yeah, jua Mungu, go to church. Ningependa sana nivuke hii mwaka kwa church, but I'm so sorry, haita nini, but ningependa sana kabisa nikuwe church, like niambie God, you know what. But we had a session with Reverend Sandra today actually. Alikuwa amekuja and I think the video iko kwa Moha Classic TV channel. Yeah, Reverend amekuja, we prayed, we talked. Tuka like, it's very kupatana na mtu wa God, mwanze kuongea, you feel different, una feel poa sana. Like una feel enyewe this life inakuanga na meaning. I need to live. Yes. Yeah, so I'm just okay. How are you guys? Wewe sijui uko aje? Kama umevukia mwaka kwa church, thank you so much. I hope uliniombea, me with my family, Lavender, Moha and everyone. I hope mliniombea. I also pray for you guys every time I pray. Naambia God, remember my 3,000 plus people. Yeah, because you people are amazing. Yes, you people are amazing. You people are amazing. I'm hoping 2025 like vitu zita change. Mimi hata kama sitarudi kazi Qatar, but ama sehemu nyingine tu outside the country, hata kama nitabaki Kenya, nipate kazi, nisukume maisha and nibadilishe mtu, nibadilishe maisha ya mtu. Venye tu nimesema, let 2025 ikuwe a year of change. Like nione sister yangu ako sawa. Yeah, she has a very very sweet idea. Ni mtu anapenda kusaidiana and watu wakicome through, including me, tumsaidie ku create something kama children's home, not even children's home, but kitu kama, what can I call it? Okay, place ya kusaidia people like her. You know, it can be very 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 good because watu ni wengi huku nje wenyewe they have no place to go, no place to live, like hawana food, unaona, wametelekezwa, we, na mimi ni Mtanzania. Anyway, yes. But wakipata hiyo chance ya kuona kama Lavender anaweza fanya hivi, kama Lavender anaweza enda swimming pool, I can also do this. Wapate chance ya kukua sehemu moja, like hata kama ni shule wapelekwe. You know, that can be a very good thing yenye tunaweza kuwa tumeachieve in this life. Kitu mzuri kwa hii dunia inakuanga kusaidia mtu, uone mtu amesaidika. You know? Like hata mimi, sometimes I feel like sifai kusaidiwa because unaonanga mwenzako unasema wa enyewe this life hata shida zangu ni kidogo. Una feel wa unaambia tu God asante because kuna watu huku nje wanapitia more, ama tuseme double ama triple of what you're going through. Yes, but it is life. All in all, we have to move on. Tusiseme tutajiua. I used to have those thoughts kitambo. Nimetoka Qatar, nimekuliwa do zangu zote. Nilifikiria nimebaiwa shamba, hakuna shamba, you know? My mom anasema hii si mama yangu, like a lot of things was happening. Mi nikaona let me just go and end my life, but that was not a perfect thing yenye ningefanya. Aki, I'm glad. I'm glad, I'm glad, I'm glad. Yes. And I'm praying for you 2025 yako ikue a good year. Kama ulikuwa unateseka, acha kuteseka. Kama ulikuwa una kazi kama mimi, pata kazi. Yes. And kitu moja inakuanga na watu wakikusanyika, like you can do great things. Watu wakikusanyika, like you know, like kama hapa hivi venye kuna this channel, iko na 3000 plus people, wakiamua kufanya something, they can do something big, you know. Watu 3000 si watu kidogo. When they decide to help someone, when they decide to support a certain foundation, when they decide to visit a certain children's home, it's a thing, you know. Yes, and that is how life is. Ukitafuta, okay, ukipewa na God, make sure unapeana pia, you know. I I think the Bible ndio huwa inasema ukisaidia yatima, someone mwenye hana parents, unakuanga like ni kama umekopesha God. Hiyo nimesikia leo from Reverend Sandra. Like hiyo haiendangi hivyo. Like God huwa anarudisha triple. You know? Yes. So nilimeet na someone the other day akaniambia for her like huwa hatoi tithe. Okay, like ile njia yake yenye anatumia kutoa tithe ni kwenda huko nje kupea wale street children's. Where did I go to school? Kupea street children chakula, like not giving them cash, hapana. Kuwapea chakula, kuwabuyia nguo, you know. Hivyo ndo yeye anarudisha kwa God, because kusaidia inakuanga the perfect thing that you can do. Mi husikia vibaya nikiona someone is rich but wafanyakazi wake they are very not even poor, like hata working condition is very bad. Like okay, you have that money, you've been blessed by God, make sure, sisemi ati sasa oh juu wewe ni tajiri you have to give someone what you chenye umetafuta na jasho yako. No, I'm not saying that. Kutafuta pesa inakuanga ngumu. Na okay, what I'm trying to say ni like at least kama umebarikiwa, make sure even the people around you, kama kuna mtu anakufanyia kazi, make sure ako sawa. Usimnyanyase pia, ndo blessings zingine ziendelee kukam, you know? Yes. For me I want to say that I'm happy. Na nimesema I'm happy sana, but I'm happy. Yes, I'm happy. Hii shati yangu mmeiona sana. I need to get another one. Sijui nitatoa wapi, but I know God will provide. Yes. And 2025. Okay, let me wind up. So venye tu nimesema, I don't have a job, but if you have a job, you can contact me. Yes. And if you want a friend, and if you want a friend, yes. Cheza na comment section. If you feel anything, comment hapo chini. Yeah. And share my videos. Wacha hii community hapa i grow, ikuwe kubwa. Tufike 10K people. 10,000 people wanaweza fanya something huge. Yes. Wacha tupate audience from Tanzania, from Uganda, from UK, from Saudi. Tupate audience everywhere. Just stay tuned. Stay tuned, stay tuned. Yes. Let me check on something here. Kuna kitu nilikuwa nafanya. Okay, bado hajamaliza. Nikingojea mwaka iishe. Mwaka iishe nisipate nimeongea hadi 2025, you know, that will be a very long talk. Thank you so much for watching. Like my video. For the new subscribers, welcome. For the new viewers, when you just subscribe, please subscribe. Now for the old members, I love you. You are the best. Thank you so much.